Wakenya wamejiwekea movie yao peke yao. Mi na scroll naona tu Wrong Turn season 9. Wrong Turn season 9. Hebu mniele. Naona tu Wrong Turn season 9.
Guy, anyway.
Wrong Turn season 9. Kenyans, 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 please stop this. Wrong Turn season 9.
Waje fa widi
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga eh.
Halo Mutahi Kahiga, wewe ndio gavana wa Nyeri. Mbona wewe ulisema ati umefurahia Raila amekufa ndio Wakikuyu wapate development? Kwani Raila ndio alikuwa anazuia development ikuje huko kwenyu? Umefanya makosa sana na wewe ni gavana, wewe unasema wewe ni kiongozi ya wananchi na unafurahia mtu akufe. Kwa nini Mutahi Kahiga? Tunaomba Mungu wewe pia akuchukue. Wewe unafurahia Raila akufe. Unajua Raila ni kiongozi wa dunia mzima. Bure kabisa.
Na ndio amini mbona napendanga wa Kenya. Imagine in just some few hours bana after ule gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amecelebrate kifo ya baba. Imagine bana wa Kenya wameenda wametafuta namba yake, wanamtumia salamu saa hizi manzi. Na kuambia salamu zinafika huyo gavana saa hii zinakuja mbio mbio design nyingine hapo, niko sure anashtuka vibaya sana. Ogopa intel ya Wakenya walai. Kama kuko na watu huko warada bana, ni Wakenya manzi. Wewe niambie bana, mlitoa wapi namba? Hii namba bana, kwanza mlipata wapi connection ya kupata hii namba? But hiyo gavana pia, hizo ni gani alikuwa anasema lakini manzi. Unajua Raila Odinga alikuwa msemfiti bana. Raila amepigania kila mtu, enye ukianza kucelebrate bana kifo yake, hiyo kitu inashukishia na hiyo kitu inabo vibaya sana manzi. Kwanza hiyo pata alisema ati watu huko heaven waliona region yao imetengwa, wakaanza kulalamika, Mungu akakujanga bana akachukua baba. So hii design aliweka ni kama na celebrate, aliweka ni kama Mungu alichukuanga baba kimakusudi manzi. Aliweka ni kama baba alifanyanga kitu mbaya. Acha hata hivyo, kama kuna kitu siifanya kwa hii dunia ni kucelebrate mtu amekufa bana. Unajua matanga ni sherehe, matanga ni furaha. Kama haiko kwako, ngoja ifike kwa mlango yako ndio utajua uzito wa hiyo kitu bana. Kwanza kucelebrate mtu amekufa, na kwanza ni Mkenya mwenzako, huyo gavana wa Nyeri alifanyanga kitu mbaya sana. Hiyo ni kama kuchomea the whole tribe, na hiyo ni ukabila bana. Unajua mi kitu najua ni ati Wakenya wanapendana, Wakenya wananga ukabila kabisa. Wakenya ni kitu kimoja. As Kenyans we say sorry to Raila Odinga's family, poleni sana. Inauma sana kusikia leader akiongea maneno kama hii, na baba alikuwa mtu wa Kenya, alikuwa na represent wa Kenya wote. Enye ukianza kucelebrate bana kifo yake, hiyo kitu inauma, inauma tena sana manzi.
Unajua nimeona watu wengine wakieneza upuzi hapa wakisema ati oh, sisi Wakikuyu ati tuna celebrate kifo ya baba. Ni Mkikuyu mgani mumeona akicelebrate kifo ya baba? Tena kifo ni kitu ya kucelebratiwa. Nyinyi Wajaluo mnafikiri sisi Wakikuyu ni kama nyinyi venye mlicelebrate impeachment ya Rigathi Gachagua hapa mkimtusi. Mkatusi Rigathi Gachagua venye mnataka. Nani aliwauliza? Mnafikiri sisi ni kama nyinyi venye mlicelebrate kifo ya Chebukati hapa juzi kwa Waluhya hapa? Nani mlicelebrate kifo ya Chebukati hapa? Lakini sasa nyinyi mnaeneza upuzi hapa ya kusema oh, sababu mmeona hakuna mtu amecelebrate kifo ya baba. Sasa mnataka kueneza upuzi ya kusema ati oh, Wakikuyu wana celebrate kifo ya baba. My friend, baba si kiongozi wa Wajaluo peke yake. Baba ni kiongozi wa Kenya mzima. Tena tuna celebrate kifo ya baba juu hiyo mwili yake ndio tutakula Christmas kama tutaikula Christmas. Mwache upuzi na mwache kufikiria ati zile tribe zingine ni kama nyinyi. Sisi tuko na utu na tuko na roho. Sisi si kama nyinyi. Yeah?
Mnashinda ama mkieneza upuzi, oh baba Wakikuyu anachukia baba. Niambieni ni siku gani baba ashaikuja Mount Kenya watu wakamheko ama wakapiga gari ya baba na mawe? Hakuna. Baba alikuwa mazishi ya nani ya Dimati. Hakuna mtu alimuuliza. Baba alikuja akaongea vitu zake akaenda. Alikuwa kwa mazishi ya bibi ya Dedan Kimathi. Hakuna mtu alimuuliza. Alikuja mazishi ya Matiba. Hakuna mtu ashaimuuliza swali. Baba anakujaga kanisa Mount Kenya. Hakuna mtu ashaimuheko ama kupiga gari zake na mawe. Na mnakuja kueneza upuzi hapa ya kusema ati tunachukia baba. Tunachukia baba, tunamchukia baba namna gani? Ni siku gani baba ashaikuja Mount Kenya akapigwa? Siku gani? Mseme tunachukia baba, na mseme baba ashaikuja Mount Kenya tukampiga na mawe ama tukamheko siku moja. Mwache kueneza siasa ya upuzi. Na mwache kueneza chuki. Chuki katikati ya Wakikuyu na Wajaluo. Sisi hatuchukiani by the way. Hiyo ni upuzi ya hali ya juu sana. Mwache hiyo ukabila na mwache chuki. Juu hii mazishi ya baba imekuwa ni siasa. Powergas wa William Ruto, shame on you.
Hizi nini naona? Mumeanza ukabila. Baba anakufa mnaanza ukabila nyinyi. Kwani mko wajinga? Mnaanza ukabila. Sasa mimi nafanya nini? Napenda Wajaluo. We, mwache hiyo ujinga. Hiyo kitu tuliacha. Si tuliacha? Tuliacha hiyo ujinga kitambo sana. Tuliwacha. Saa hii tuangalie mbele. Mwezi anza ukabila. Saa hii nini tunaona kwa mtandao? Tunarudi miaka ngapi nyuma? Eh? Hapana, no, no. Ah, maze, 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 no.
Governor Mutahi Kahiga of Nyeri County, you are a disgrace to the people of Kikuyu community. You are an embarrassment to the Kenyan leadership. That character you portrayed is a good example that some of us, we are voting in people who doesn't have brains. With the like that, talking shit. Let me ask you, do you know what Uhuru Kenyatta is busy doing? What he has been trying to do? The enmity that has been there, the war that has been there, he was trying to do it with Raila Odinga. That is why even after the burial, he decided to go back there because he felt he has already lost a brother, a close brother to him, someone that they were trying to make things work. Then with your few sentiments, you have actually sent us back to the drawing board. As we speak, the youths and the GENZS from Nyeri County inafaa tukuwe na maandamano as we speak, because it is something that we need to remove that man from that seat as the governor. He is not fit to be called a leader. We don't need to be beating a drum of tribalism in this country. That is not what is supposed to be done. We are marching forward to actually mobilize ourselves, moving together as one country, not as tribals. And that's why I oftentimes tell people in this country, the biggest enemies that we have are the politicians. They don't care whatever that will happen to us. They only care what goes their way. That is what they are very ever interested in. That is what they are ever making us feel we are poor and useless. We don't belong in this country. To Mutahi Kahiga, that was a disgrace. And you don't need to have that office even as we speak. That is not how a leader behaves. That's a sentiment that comes from a PP1 pupil. I hope you know the ramifications of the words you gave or the characters that you portrayed yesterday. You should wait for the outcome. I don't know if you'll have time to actually go around this country. I don't know. But that one wasn't right. We are healing. We are trying to make things work. We are trying to give you guys a conducive environment. Mufanye kazi muende. That is what we want. But now you want to remind us that we are fools. We are not doing it enough. I've not forced you to celebrate Raila Odinga or maybe to sympathize with the family.
But you could have even behaved like Gachagua. He decided never to participate in it. He went silent. Sometimes silence speaks a lot. Silence is the best answer, even when your enemy has decreed. But for you, you have showed us that you have nothing upstairs.
God have mercy upon us.